Serikali ya Guinea ya Ikweta, yani Equatorial Guinea, imepiga marufuku raia wake kupakua na kusambaza faili za video au picha kwa kutumia data za simu kwenye WhatsApp. Uamuzi huu ulifuatia miongozo iliyotolewa na serikali ya nchi hiyo kwa watoa huduma za mawasiliano, ikiwahimiza kuchukua hatua za kuzuia upatikanaji wa maudhui yasiyofaa. Mkurugenzi mkuu wa shirika la taifa la upelelezi wa fedha, Baltazar Engonga, alikumbwa na kashfa ya ngono inayohusisha wake za watu mashuhuri. Kashfa hiyo ilijitokeza wakati wa uchunguzi wa ulaghai dhidi ya mwanauchumi huyo mwenye umri wa miaka 54 ambao ulisababisha ukaguzi wa ghafla wa nyumba na ofisi yake na maafisa wa ANIF ambao walikuta CD kadhaa zilizoonyesha mahusiano yake ya kimapenzi na wanawake tofauti walioolewa. Na sasa video hizo zimesambaa mtandaoni. Ripoti zinasema video hizo zaidi ya 400 zinajumuisha mahusiano na watu mashuhuri kama vile mke wa kaka yake, binamu yake, dada wa rais wa Guinea Ikweta, mke wa mkurugenzi mkuu wa polisi na wake wa mawaziri wa nchi hiyo wapatao 20 miongoni mwa wengine. Picha hizo zilizopatikana ofisini kwake zinasemekana zilirekodiwa kwa ridhaa na zimevuja mtandaoni, zikisababisha mtafaruku mkubwa katika vyombo vya habari. Hata hivyo, katika hatua mpya Jumanne hii, jukwaa la habari la ndani Ahora EG limeripoti kuwa wananchi wanalia kwa kushindwa kusambaza picha, video na sauti wanapotumia data za simu na kuwalazimu watumiaji kutegemea mtandao wa Wi-Fi pekee kwa kusambaza maudhui hayo. Wakizungumza na Chanzo, jukwaa hilo lilimnukuu mtu mmoja akisema, "Je, ni haki nchi nzima kulipa gharama kwa vitendo vya wachache? Uamuzi wa kudhibiti upatikanaji wa huduma muhimu za mawasiliano unaonekana kuwa wa kupita kiasi na wa kuadhibu, ukiathiri maelfu ya watumiaji wa majukwaa haya ambao mbali na kuyatumia kwa burudani, pia huyatumia kwa kazi na shughuli za kielimu. Katika dunia inayozidi kuwa ya kidigitali, je, tunapaswa kuzima majukwaa yetu na kusimamisha shughuli zetu kwa sababu ya vitendo vya wachache? Kwa sasa watumiaji wanalazimishwa kutegemea Wi-Fi pekee, jambo ambalo sio tu linapunguza uwezo wao wa kuwasiliana, bali pia linavuruga shughuli zao za kila siku." Mwisho wa kunukuu. Hali hii imezua mjadala mkali miongoni mwa wananchi ambao wengi wanaamini kuwa hatua hiyo inalenga zaidi kudhibiti badala ya kurahisisha mawasiliano. Ripoti hiyo imeongeza. Ahora EG pia ilimnukuu mtu mwingine akihoji, je, ni haki kwamba kila mtu aadhibiwe kwa sababu ya vitendo vya wachache? Mamlaka bado hazijatoa maelezo yoyote kuhusu sababu za kizuizi hiki wala muda wake. Katika kipindi ambacho taarifa na mawasiliano ni muhimu zaidi, ukosefu wa uwazi unazidisha wasiwasi wa raia. Hapo awali, makamu wa rais wa Guinea ya Ikweta Teddy Nguema alitangaza mipango kufunga kamera za ulinzi katika ofisi zote za serikali. Sasa ndo hivyo, video zimekwisha sambaa, wanajaribu kuzuia video watu wasitumiane kupitia WhatsApp, lakini kuna Twitter ama X kwa sasa, kuna Facebook, kuna Instagram. Ni shida kwa kweli. Na of course WhatsApp hakuna zile restrictions za content za kutumiana. Kwa hiyo kama ni zile connections zenyewe kabisa watu wanatumiana zikiwa hivyo hivyo zilivyorekodiwa kwenye WhatsApp. Kwa hiyo serikali imezuia sasa, kama unatumia mitandao ya simu ya kawaida kwa ajili ya kupata internet hauwezi ukatuma. Huo uwezo umeondolewa katika WhatsApp. Ni skendo kubwa sana kikweli, kama ambavyo umesikia wake za viongozi wamehusishwa katika hili, na ni aibu sana kwa viongozi hawa na ndoa zao, naamini zipo katika wakati mgumu sana. Yeye mwenyewe pia huyu jamaa anashikiliwa kwa sasa kutokana na makosa mengine ya ubadhilifu wa fedha na vitu kama hivyo, lakini ndoa yake mwenyewe pia ipo matatani na familia yake naamini kwamba ipo katika aibu kubwa sana. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.